Tangu sasa mtu asinitaabishe, ile Matendo ya Mitume, asinitaabishe kwa kuwa nazichukua nini? Chapa zake Kristo. Wapi? Ndani yangu. Kuna chapa unaweza ukazibeba au ukawekewa ndani ama nje. Maana yake unaweza ukawekewa rohoni ama mwilini. Na mwilini inawezekana kwenye mwili wako moja kwa moja, ama kwenye ardhi, ama kwenye nyumba, ama kwenye kitu chochote. Lakini kiroho unaweza pia ukawekewa hivyo hivyo, ukatamkiwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kidogo utakuwa umenielewa wale ambao mkwepo. Amen. Turudi nyuma kidogo tuangalie Waefeso 1 mstari wa 13 hadi 14. Waefeso 1 mstari wa 13 hadi 14. Tuangalie hapo. Bible inasema,
Maana umesikia habari za mwenendo wangu
mmesikia habari za mwenendo wangu
zamani katika dini ya Kiyahudi.
Hiyo nasoma kweli.
Mliingia ndani ya Kristo.
Mliingia,
Ndani ya Kristo.
Mliingia ndani ya Kristo.
Mliposikia neno la kweli.
Mliposikia neno la kweli.
Injili ya wokovu wenu.
Juu Injili ya wokovu wenu.
Injili ya wokovu wenu. Kisha kuamini.
Mkisha kuamini Ndani yake.
ndani yake. Mlitiwa muhuri.
Mlitiwa muhuri.
Yaani Roho Mtakatifu.
Yaani Roho Mtakatifu Aliyeahidiwa.
aliyeahidiwa.
Amen. Asante. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema, neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema, za wokovu wenu, Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho, mkatiwa muhuri na nani?
Na Roho yule wa
Kama kuna roho anatia muhuri, ujue kuna wachawi wanatia muhuri. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Kama kuna roho anatia nini? Muhuri. Huyo roho anaweza akawa wa Mungu, lakini pia anaweza akawa roho wa shetani, kwa kuwa shetani anaiga mfumo ule ule ambao Mungu anautumia ili kufanya na kuendeleza mapenzi yake katika ufalme wake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaona Yesu alipokuwa anazungumza habari ya kwamba kila atakayeuona msalaba atafanya nini? Atakombolewa, ataokolewa, si ndio? Hiyo amina haitoshi.
Amen.
Hiyo amina haitoshi. Yesu aliposema kila atakayeuona msalaba, mkiuona huo msalaba mtafanyaje? Mtapata ukombozi. Cheki, wakati anaenda msalabani, shetani alifanya mambo yake, na ndio maana akasababisha wanyang'anyi wawili au watu wawili, wakosaji wangapi? Wawili. Msalaba wa Yesu na Yesu mwenyewe wakawa katikati, si ndio? Huku na huku majambazi, si ndio? Jambo la shetani pale halikuwa tu kuonyesha kwamba kuna wahalifu wako pale, ilikuwa ni kuwachanganya wautazamao msalaba, kwamba tuutazame msalaba upi sasa, na yeye aliyepo kwenye msalaba nani tumtazame? Na hata leo kuna watu wengi wanachanganyikiwa duniani, wanaangalia nini cha kufuata na nini sio cha kufuata. Na ndio maana katika jumla ya maisha yako yote Yesu akaondoa wasiwasi wako na mashaka yako, kwamba ili unipate au ili ufanikiwe unahitaji kuijua njia ya kweli. Na ndio maana akaja akajitambulisha akasema, mimi ndiye njia ya kweli, sio tu ya kweli, na uzima. Maana yake kama iko njia ya kweli na uzima, iko njia ya uongo na mauti. Hiyo amina haitoshi. Nataka uwe sasa, nisikilize. Kwa hiyo anaposema mlichapwa nini? Chapa ama mliwekewa muhuri kwa Roho. Ni roho yupi? Soma hapo. Kwa Roho
na Roho yule wa ahadi.
Wa ahadi.
Aliye Mtakatifu.
Sikiliza, wa Roho yule wa ahadi. Roho yule wa ahadi. Kiswahili cha kisasa hapo anasemaje? Hiyo Roho wa ahadi anasemaje?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Unaona sasa? Na utajuaje ni Roho wa ahadi? Utajuaje ni Roho wa ahadi? Utajua ni Roho wa ahadi kwa sababu Yesu wakati anataka kuondoka aliwaambia, nitawaagizieni nani? Msaidizi aliye Roho Mtakatifu, yeye atawafundisha. Kwa hiyo tunaona Roho wa ahadi ni Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste. Atashuka na kwako leo, atashuka na kwako leo, atashuka kwenye maisha yako, atashuka kwenye ndoa yako, ataifanya kuwa takatifu. Hata kama mlichukuana mashineni, mtakuwa takatifu. Hata kama ulibebwa kwenye lambo, utapatikana kwenye utakatifu. Oh, mwambie jirani yako, wewe ni mtakatifu wa Bwana, kwa kuwa una chapa ya Roho wa ahadi.
Wewe ni mtakatifu wa
Na kama una chapa ya Roho wa ahadi, lazima ahadi za Bwana zitimilike kwako. Huwezi ukatembea na chapa ya ahadi wakati ahadi hazitimiliki kwako. Maanake kama una chapa ya ahadi, utaibeba ahadi ya Bwana, utaenda nayo mbele zake, naye ataiona muhuri wa ahadi, anasema Yesu huyu ana haki ya kupokea. Oh, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. May you receive in the name of Jesus.